Sema saumu za wajibu ziko aina tatu. Tumeshataja mbili kwa wale wenye kufuata. Tumeanza tumesema aina ya saumu ziko aina mbili kunako hukumu. Kuna saumu za sunna na kuna saumu za faradhi. Ama saumu za faradhi ziko aina ngapi? Tatu. Tumetaja mbili. Ya kwanza tumesema Ramadhan, ya pili tumesema siyamul kafarat, saumu za kafara. Ya tatu saumu nadhir, saumu ya nadhiri.
صوم النذر.
Na nini maana ya nadhiri? Nadhiri ni amri ambayo mtu mwenyewe anajiwekea kuwa ni amri, hajaiweka Allah. Wewe mwenyewe ndio unajiwekea kuwa ni amri kwa kutia sharti fulani. Mfano, unaumwa maradhi, Allah atulindie sote afya zetu, Allahumma amin. Alafu maradhi hayo yamekusumbua, umeshatibiwa sana, umeshatumia pesa nyingi, umeshapita kwa waganga wengi, ukajikuta mwenyewe unasema kwamba Mungu akinijalia nikapona huyu ugonjwa nitafunga siku 10. Wewe ndio umejiwekea hiyo amri. Allah hajakuamrisha ufunge, lakini umetia wewe kwa sharti, akinijalia Allah nikapona nitafunga siku 10. Allah akakujalia kweli ukapona, hizo siku 10 kwako ni wajibu ufunge, ni lazima. Ndio inaitwa nadhiri. Kinyume chake, unaweza ukatia nadhiri ya maasi, Allah akinijalia nikapona haya maradhi na gisi yamenisumbua, eba nitaenda kutanua, nitaenda bichi huko, nitakunywa pombe. Ni nadhiri pia. Allah akakujalia ukapona. Anasema mtume wetu Muhammad, man nadhara an yutia Allah falyuti'uhu, atakayetia nadhiri ya kumtii Mungu kunako ibada, falyuti'uhu, aitekeleze kama nadhiri ile itakuwa imetokea jinsi alitaja. Wa man nadhara an yasi Allah fala yasihi, na atakayetia nadhiri ya kumkosea Mungu na ikatokea kama alivyosema, asimkosei Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka eh? Kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam akasema an-nadhru la ya'ti bi khair, wa hadha sahih. Mtume akasema nadhiri haileti khairi, na huyo ni ukweli. Mtume ni mwalimu, anajua zaidi ya mimi na wewe. Unaweza kuwa wakati unasumbuka na maradhi, ubinadamu kwa kushika kusema nikipona mimi nitafunga siku 10, ukaliona lidogo, lakini baada ya kupona kuzifunga hizo 10 ukaona ni mzigo, ukajikuta mara umefunga siku moja unazihesabia mbona haziishi. Ndio maana haileti kheri, na hasa inakuwa ni ngumu kama umetia nadhiri ya kutoa mpunga mwingi pesa. Mungu akinijalia nikipona nitatoa sadaka msikitini dola 3000, alafu Mungu anakujalia unapona, na pengine unazo, unaanza kuuliza kule nje sasa kule, na vile dola 3000 chenchi ni ngapi? Ukishaambiwa ni milioni zaidi ya 20, na unaanza pia kuja kuuliza mashekhe, shekhe, lakini nilisema tu juu ya ugonjwa, hakuna makhraji nyingine, hakuna njia nyingine ya kutokea, hamna. Ni kweli haileti kheri. Ndio maana msititi nadhiri, mumwabudu Allah na mumuombe Allah aweze kukurahisisheni. Allah anajua hata kama akitupa mitihani unaweza ukachukizwa na mtihani huyo, kumbe kwako ni kheri, kwa sababu Allah amjaribu mja wake bure bure. Allah anakujaribu, lakini ndani ya mtihani huyo kuna kheri, na sisi hatujui, Mwenyezi Mungu ndio anajua. Naam, arba.
المسألة الرابعة فضل صيام شهر رمضان والحكمة من مشروعية صومه.
Naam, naam, naam. Ila nne tulisome kwa makini, ni muhimu sana pia. Fadhili ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Ukiufunga mwezi wa Ramadhani unapata thawabu za haji. Lazima tuyajue na watoto wetu tuwafunze nyumbani wajue. Naam. Na kuna kwa nini Allah akauleta mwezi wa Ramadhani?
نعم
Nini makusudio, hikma ndani yake? Maana Waislamu wengi ukimuuliza kuna hikma gani ya kufunga Ramadhani, Au kwa Kiswahili kibovu, kwa nini tunafunga Ramadhani? Yaani majibu ya mbio mbio kwa kila mtu, la'allakum, ndio yako mbio ili tupate ucha Mungu. Hilo ni moja, kila mtu analijua. Lakini malengo makubwa ambayo wengi tumeghafilika kwayo, malengo makubwa, Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni somo, Ramadhani ni shule. Na wanaofaulu kwenye madrasa ile wanajulikana kule kwenye miezi 11 mingine kinyume cha Ramadhani. Kule kwenye miezi mingine kama ulisoma Ramadhani ukasoma sawa sawa, ukafata madarasa ukaelewa, huku baada ya Ramadhani hata mtu atakutizama atasema umebadilika. Na kama haukufaulu ndani ya Ramadhani itakuacha gisi likukuta, yani itakupita kabisa. Ulifunga, ulisali tarawih, lakini naondoka uko vile vile. Wakati Ramadhani ilitakiwa itufunze mpaka mwenendo, mpaka tabia, mpaka mkula. Tukumbuke wamaskini, wafakiri, mayatima, wajane, wasiojiweza. Gisi mnakumbukaga kwenye iftari. Subhanallah, nakumbuka miaka ile tunakuwa kuwa zama zile, tuko huwa mmoja, labda tunapanga milango karibuni mitano sita, sawa na uwezo ambao tulikuwa nao mdogo wakati huyu. Huyu yuko mkashamrete, huyu shamre na salo, aliyojaliwa mbili na salo, mwingine yuko kwao kabisa, alhamdulillah. Nadhani watu wakubwa mnakumbuka, nyumba nyingi ilikuwa ikifikia wakati wa Ramadhani, iftari mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnafanyaje? Mnazileta, mnazichanga kwa pamoja, ili hata kama huyu hakupata, maadamu ameshinda na somo afanye nini? Apate chakula. Lakini la ajabu, baada ya Ramadhani alikuwa anaendelea yale. Wakati mwingine unakanyaga na mwenzako ana njaa mwa kile chumba. Yaani somo ile Ramadhani hatukufaidi nalo zama zile hata kidogo. Wakati ilitakiwa ile tabia jinsi unampenda huyu na kumhurumia huyu, na ndio jinsi iendelee hata baada ya Ramadhani. Naam, katika fadhila za Ramadhani ikra.
Nam fadluhu an Abi Hurairah radhiallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Naam, kasema Mtume wa maneno, atakayejaliwa na Allah akaudiriki usiku wa Lailatul Qadri, ili hali yuko anatekeleza ibada kwa imani thabiti kwamba anamwabudu Allah, wa ihtisaban, na akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikamdiriki, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi saghairu dhunub duna kabairuha, Allah anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Maulama wakasema ni madhambi madogo madogo, sio makubwa. Madhambi makubwa hayafutiki isipokuwa kwa taubatan nasuha. Maana kuna wengine wanategemea si nimefunga Ramadhani na Lailatul Qadri, yote hayaishi mpaka utubu tauba ya kweli, usirejei mwa ule uchafu. Na hapa ndio walikuwa wanafeli wale walikuwa na bimada na bishada. Nadhani wanakumbuka, walikuwa ikifikia Ramadhani wanajitenga, na Ramadhani ikiisha wanarejea. Wao wanakuwa wakufaidi chochote na mwezi mtukufu wa Ramadhani.